Malkia wa Nguvu 2019. Ushindi unakusubiri.
Ndoto ya kuwa Miss Tanzania ni kati ya ndoto zilizootwa na wasichana wengi. Kingine kilichootwa na wasichana wengi wawapo shuleni ni kuwa wanasheria. Hapa ukumbini kuna mwanamke ambaye alifanikiwa kupata yote mawili, shahada ya sheria na Miss Tanzania. Ni Miss Tanzania mwaka 2004, ni Faraja Kotta Nyalandu. Baada ya taji hilo hakubweteka au kuyumbishwa na upepo wa umaarufu. Ule mwendo wake kama twiga aliokuwa akipiga kwenye majukwaa ulitiwa kasi kuwafanya wasichana wengi wamtazame kama mfano, huku jamii ikinufaika. Lile taji lake alilovikwa kichwani liliongezeka thamani hasa alipoamua kuanzisha Shule Direct, taasisi iliyo mstari wa mbele kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu kupitia mtandao. Katika Tanzania ambayo kuna maeneo ambayo wanafunzi wanalalamikia uhaba wa vitabu au hata walimu, Faraja ameweka mfumo ambao haya yote yanawezekana kupitia mtandao. Shule Direct wanahudumia maelfu ya wanafunzi wa nchi hii, na tena Faraja alihangaika kutafuta wafadhili ili huduma hiyo ifike hata kwa Watanzania maskini bila wao kutoa chochote. Kwa kifupi, Faraja ni hamasa iliyojaa funzo kwamba tunapofikia malengo hasa yale yanayohusisha umaarufu, ni lazima tulinde heshima yetu, tufanye kazi na kuwafanya wengine watamani kuwa kama sisi. Mtandao huo huo Faraja ameutumia kumfanya yeye mwenyewe abaki kuwa funzo jema, lakini pia iwe sehemu ya kusambaza elimu. Ni faraja yetu sasa kutangaza kwamba tuzo ya mwanamke anayetoa hamasa, kwa kimombo Inspiration Icon, kwa mwaka 2019 inakwenda kwa Faraja Kotta Nyalandu.